Hatua kwa hatua malezi ya vifaranga. Kwa kifupi sana, fanya yafuatayo utanishukuru sana. Kwanza kabisa, vifaranga wanahitaji sana mambo yafuatayo yazingatiwe ili waweze kukua vizuri. Tukianza na joto, chakula safi, maji, mzunguko mzuri wa hewa, idadi sahihi ya vyombo vya chakula na maji, randa safi zisizo na vumbi, biosecurity yani usalama wa viumbe. Kabla ya kuendelea, kama bado hauja subscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa masomo yajayo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya hatua kwa hatua ili tuweze kujifunza mambo muhimu katika kulea vifaranga. Niseme tu, fuata haya kwa vitendo kabisa na utafanikiwa. Wiki ya kwanza. Siku ya kwanza kabisa baada ya shambani, wapatie glucose na Glucovet. Inategemea wametoka umbali kiasi gani. Wanaweza kupewa kwa masaa mawili tu. Multivitamin mfano Nyox Chick, Chick Formula, Tetracovic siku ya kwanza hadi ya tatu na ya tano. Siku ya sita huwa tunashauri wapewe maji matupu. Siku ya saba ni chanjo ya kwanza ya Newcastle, kideri au mdondo. Muda huu wote watakuwa wanatumia chakula cha starter, yani broiler starter. Kwa wale wote waliokuwa wakijiuliza au wakitafuta ni wapi wanaweza kupata vifaranga wa kuroila, jibu ni Kuku Chapchap pekee. Unapata kifaranga mwenye afya nzuri aliyekwisha kuchomwa chanjo ya kwanza ya Marex. Tupigie sasa hivi kupata vifaranga vyako bora kabisa kwa namba unazoziona hapo chini. Wiki ya pili, siku ya 8 hadi siku ya 12 wapewe vitamins. Zipo aina nyingi sana, mfano Amintoto, Introvit, Famvita pamoja na Daddy Octavit. Siku ya 13 wapewe maji matupu, japo hata ukiwawekea vitamin si mbaya. Siku ya 14 wapewe chanjo ya pili ya infection, bursal disease, gumboro. Muda huu wote wapewe chakula cha starter, yani broiler starter. Na wiki ya tatu hapa tunawagawa kuku kutokana na aina ya kuku, mfano kuku wa nyama broiler. Siku ya 14 au 15 hadi siku ya 22 wapewe grower pellets kwa uzoefu wetu. Hapa hawa kuku wanaweza kupewa vitamins au broiler booster, mfano Introvit A, Galvet ama Utravin broiler booster. Siku ya 21 kuku broiler wapewe chanjo mojawapo kati ya gumboro au kideri. Hii inategemea na mazoea ya namna ya kuchanja kuku kutokana na mkoa ulipo. Kwa kuku wanaoandaliwa kutaga, hapa tunawazungumzia chotara, layers pamoja na kuku wa kienyeji. Wapewe chakula cha starter mash inaenda mpaka wiki ya 7 au wiki ya 8, mpaka inategemea na maelezo ya chakula unachotumia kutokana na kampuni ulionunua chakula. Kumbuka, bila kusahau tunauza formula nzuri na yenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana. Kwa kuku wa kienyeji, yani kuku asili, kuku wa mayai layers pamoja na kuku chotara kuroilers. Tupigie sasa hivi kupata formula yako ili upate matokeo bora kwa kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. Siku ya 21 kuku hao watapewa chanjo ya pili ya Newcastle, kideri au mdondo. Siku ya 28 kuku wanaoandaliwa kutaga wapewe chanjo ya pili ya gumboro. Siku ya 30 hadi 35 ni chanjo ya ndui, japo maeneo mengine ndui hutokea mapema kati ya wiki ya 3. Kila baada ya miezi mitatu kuku wako wapewe chanjo ya kideri. Kumbuka, minyoo ni hatari sana kwa maendeleo ya kuku. Unapaswa kuwapa dawa za minyoo mapema kwa mara ya kwanza wakifika miezi miwili. Kisha utakuwa unarudia kila baada ya miezi mitatu. Tafadhali naomba usipuuze. Kwa chakula wapewe grower mash wiki ya 8 au ya 9 mpaka wiki ya 18 mpaka 19 pale utakapookota yai bandani. Zingatia, kuku hawa wapewe vitamins mara kwa mara, ingawa sio lazima kuwapa kila siku kupunguza gharama. Kuku wako wakifikisha 3% mpaka 5% ya utagaji, wape layers mash moja kwa moja hadi pale utakapoamua kuja kuwauza. Ikumbukwe, kuku hawa wanapaswa kula kwa kipimo maalum kutokana na umri wao.
Mazoea yanaonyesha watu kufuga kwa kuweka ratiba ya dawa kama chakula. Hii sio sawa kitaalamu. Kuku wapewe dawa pindi tu wanapoumwa. Kwa uzoefu wetu, hatuonyeshi ulazima wa kukuza kuku kwa dawa. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa kile tulichoandalia na kujifunza kwa pamoja, bila kusahau ku-like, ku-comment na kushare video hii na wafugaji wengine, kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.